Watu wasiopenda kukaa kwa Mungu na kumjua Mungu, ukiwa unawatumikia na kipawa utaisha. They'll make you dry. Wanamaliza inheritance yako, the true inheritance, the value of salvation ndio inakufanya hicho kipawa kiweze kuwa alive, because you believed in God, you are given power. And that belief is not believing in the power, believing in the values of salvation. Wakati unaamini Mungu kama baba na kiongozi wako kielelezi, kuna baraka zinafatana na wewe. Sasa hizo baraka ndio hizo vipawa. So ukianza kwenda na watu wa kunyonya vipawa, wasiotaka mjengane kwa values za salvation ya ile ile kufanya ubelieve, you'll be drained. You'll be drained. You'll be walking with gifts instead of character. Na mtu ambaye anatembea na gifts without character, his end is always near. Traps ambazo zitasetiwa ni rahisi sana kumwangusha. We are called to make people sons of God. God, go and make them my disciples. That is the calling, the first calling. Go and make them my disciples. After the miracle of fish, aliwaambia, come and I make you fishers of men. I did not give you a miracle for you to stay comfortable there. I gave you that miracle so that you can follow me. There are people after receiving a miracle, they don't follow the miracle worker. They follow the miracle. And they train people so much. They change your values. Wana change pattern yako. So the more unakana watu wa kupenda miujiza, utafurahia, mtasherehekea kila wakati, huku unajisahau ya kwamba unapaswa kujenga nini? Character. That's what utasikia yoyote akija ni sawa, and you don't care hata kama anamjua Mungu ajui Mungu, pokea healing. Mungu anajua, Mungu anawapenda wote. Anawapenda wote from the beginning, lakini si wote wanaenda mbinguni. Wale wanaoenda mbinguni ni wale ambao wana value the great work of salvation. And the greatest work of salvation is not about physical healing. First, spiritual healing. You must accept Christ and his values. If it is Jesus, it is Jesus. So gifts can make some people become so great before the eyes of men, but they have lost the great salvation of making people disciples of Jesus. Values ambazo tunafundishwa na huyu mtu wa Mungu alikataa zisibadilishwe. You can't change the values of this family. You must understand the values of salvation. How are you called and what makes you to stand in this family? Ili mtu akija unamwambia receive this, but you must understand hii familia huwa inakanga hivi ya Mungu. Some will work so hard to change your values with their values. As Jacob did, he was working so hard, ready to pay a price for 7 years kuweza kupata mtoto wa pili wa Labani, kinyume cha hiyo sheria. Lakini Labani alisimama, hakumhurumia. Alimwambia hiyo umefanya ni sawa, lakini haukuulizia hapa tunakaaje, na hapa hawezi kupata kile unataka, utapata kile sisi huwa tunataka. Na kwa Mungu Biblia inasema hivi, when you pray to God, he does not give you anything that you have prayed, but he gives you what you have prayed according to his will. His will is his value. Mapenzi ya Mungu ndio value yake. Kwa hivyo wakati ambapo unapoomba lazima usome vipengee vya Biblia ambavyo vinasema ukiomba katika mapenzi yangu nitakupa. Hiyo ndio guidance ambayo inatufanya kuwa tofauti na watu wengine wanaoomba kwa sababu wanajua Mungu yuko. People who pray in the values of salvation receive answers, not just people who pray. Kuna watu huomba sana, they don't have results because they are forcing their will to a place where that will cannot be accepted to work. Laban, mapenzi ya Yakobo hayangeweza kufanya kazi kwa nyumba ya Laban, maana alikuwa na values. Na Mungu mapenzi yake ambayo yako kwa wokovu ndio yanawagavana kwa guide, ili wokovu ubaki na heshima yake, wokovu uendelee kuheshimiwa, wokovu uendelee kuthaminiwa. So you are standing with God. That is what makes nations, a people of the world to be jealous of God. Na waulize siri ya kufanikiwa ni nini? How do you stay with this God?
Because how can they receive the values za salvation kama Mungu atapeana kila kitu kwa kila mtu ambaye hata hajali the great salvation? Biblia inasema utapataje kupona ukiukataa wokovu ulio mkuu? So our families are set in the structure ya our salvation. Na kwa sababu ya hiyo, we must check our family with the eyes of salvation.